Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wilayani Babati mkoani Manyara wameiomba serikali kujenga kituo cha mabasi chenye hadhi ya mkoa tofauti na ilivyo hivi sasa. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi hao wamesema stendi hiyo ina zaidi ya miaka 5 lakini inakosa hadhi ya mkoa.
Kwa hivyo tu na ukusanyaji wa mapato kama wa serikali na nini, hivyo vinatosha kutupa sisi stendi ya maana kabisa. Yaani si kwamba tutakuwa tupate stendi ya mzaa mzaa kulingana na vitu ambavyo tuko navyo kama rasilimali za mkoa wa Manyara, tutakuwa tupate stendi yenye hadhi.
Ni kwamba hapafai, haina mahali ya parking ya magari, sehemu ya kupaki hakuna, sehemu ya kukaa abiria kama mahali pa kukaa hapatoshelezi. Na
maji yanayokuwa yanatiririka yanageuka kuwa kama kero. Kwa hata kama umevaa kiatu chako kizuri kisafi, umependeza, kitachafuka ndani ya muda mfupi.
Kusema kama itengenezwe iwe bora, iwe yenye vibanda vyenye sio vibanda kama haya tulionayo, ili ijulikane kabisa hii sasa unaingia stendi. Unatakiwa kuwa na vitu vinavyoeleweka, viko vingi sana, hata njia za kupaki magari na nini zote zinaonekana kabisa zote zimekaa vizuri.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa kijiji cha Nyanguge kilichopo kata Nguliati, halmashauri ya wilaya Bariadi mkoani Simiyu wametumia zaidi ya shilingi milioni 70 kujenga zahanati yao, lengo likiwa ni kupunguza adha ya kutembea umbali mrefu wa zaidi ya kilomita 20. Michango hiyo inahusisha fedha taslimu na nguvu kazi za wananchi, na tayari wamekabidhi zahanati hiyo serikalini.
Maeneo ambayo tulikuwa tunaenda ni mwendo wa takribani zaidi ya kilomita 20, kwa maana ya kilomita 10 kwenda na kurudi kilomita 20. Sasa wakati mwingine maeneo hayo yana changamoto ya barabara. Kwa hiyo sehemu zingine nyakati za masika hapakuwa na usafiri.
Tulikuwa tunaenda mpaka Nguliati, kutoka Nguliati umbali wa kilomita 17 au 20. Wanawake walikuwa wanahangaika kweli kupata kujifungua.
Tunawashukuru wananchi wote na wakazi wa Nyanguge kwa kufanikisha ujenzi wa zahanati hii, na tunaomba pia vijiji vingine viige mfano huu ili kuchochea maendeleo ya vijiji vyao ili kurahisisha upatikanaji wa huduma katika maeneo yao.
Katika kuhakikisha zahanati hiyo inakamilika na kuanza kutoa huduma, serikali inatoa kiasi cha shilingi milioni 50, ambapo mbunge wa jimbo la Bariadi Kunda Mathew alitoa mabati ya kuezekea.
Kwa maana ya kijiji cha Nyanguge hamuna sababu tena ya kukimbilia Nguliati ama Kilalo kwa ajili ya kwenda kupata huduma. Mmeomba sana sana barabara. Hili naomba ni kuahidi Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ile haifiki hata mita 500. Naomba nikuahidi ndani ya miezi 3 ijayo zahanati ile itakuwa na njia inayofikika.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa mtaa wa Nshinde kata ya Nyankumbu wilayani Geita wamelalamikia ubovu wa miundombinu ya barabara, hali inayosababisha changamoto katika watumiaji wa barabara hiyo. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wamesema ubovu wa barabara hiyo unasababisha wafanyabiashara wa eneo hilo kutumia gharama kubwa ya nauli wanapohitaji kwenda sokoni.
Kwa serikali, naiomba serikali tuunge mkono kwa hapa Shinde. Jamani, tuna changamoto ya barabara, itusaidie kutengeneza hili barabara, miundombinu.
Ningeiomba serikali kama inaliona hili wangeweza kufanya marekebisho ya hili barabara, kwa sababu linatutesa sana, hasa sisi tunaotumia hili barabara.
Barabara ile ni barabara ya TARURA, lakini katika kuwasilisha taarifa huwa tuna vikao vya ODC. Hii tulishaiwakilisha kwenye ODC muda mrefu sana, lakini changamoto yake kama hivyo tunavyoona, hali ya mvua inazidi kuongezeka.
Kaimu meneja wa wakala wa barabara za mjini na vijijini TARURA wilaya Geita, Mhandisi Cuthbert Robert amekiri kuwepo kwa changamoto hiyo ya ubovu wa barabara hiyo na kusema tayari wameomba fedha za dharura kwa ajili ya ukarabati wa barabara hiyo.
Barabara ya Nshinde Govongo imekuwa na changamoto kwa kipindi hiki ambacho mvua inanyesha wilayani kwetu Geita, na tumefanya tathmini ya barabara mbalimbali hapa Geita ambazo zimeathiriwa na mvua, ikiwemo nayo barabara ya Nshinde Govongo. Zipo zingine barabara kama ya Mkalanga Mfungo, kuna barabara ya Magugu Kisimani. Barabara hizi tumeziombea fedha za dharura kwa ajili ya kuzifanyia kazi, hivyo tunasubiria idhini ya manunuzi kwa ajili ya kupata wakandarasi ili tuweze kushughulikia tatizo ya barabara hizi ikiwemo na barabara ya Nshinde Govongo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu Jumamosi ya leo. Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Samson Charles nikikutakia weekend njema. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kupitia hapa East Africa TV.
Kurasa.